Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Ninakusalimu katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Katika siku hii ya leo nimependa kukuletea somo zuri mno ambalo nina hakika litaweza kukupa mwanga na ufahamu pamoja na maarifa mapya yatakayoweza kukusaidia katika maisha yako ya siku kwa siku. Na tutajifunza somo ambalo linasema uhusika wa madhabahu ya Mungu katika mafanikio. Uhusika wa madhabahu ya Mungu katika mafanikio. Ninazungumza hili kwa sababu ninafahamu ziko madhabahu zingine zinazohusika na vitu vingine, lakini hapa katika somo hili ninazungumzia habari ya madhabahu ya Mungu muumba wa vitu vyote, lakini specifically ninazungumzia hiyo madhabahu katika swala la kumfanikisha au kutufanikisha kama wanadamu. Kwa maana nyingine, madhabahu pia ina kazi nyingine katika maeneo mengine, lakini lengo kubwa la kijumla ni kuweza kumfanikisha mtu. Na ninazungumza hivi nikiwa pia nafahamu ya kwamba ziko madhabahu nyingi ambazo sio za Mungu muumbaji, ni za madhabahu za miungu wengine ambao hawajawahi kuhusika. Kwa nini tunamuita huyu ni muumbaji, ni Mungu mkuu? Kwa sababu amehusika katika kuviumba vitu kwa ajili yake na kwa kusudi lake na kwa ajili ya utukufu wake. Lakini hawa miungu wengine ingawa wana madhabahu zao, lakini hawajawahi kuhusika kuumba chochote. Hawajawahi kuhusika kuumba hata sehemu ya unywele ulionao, hawajawahi kuhusika kuumba miti, hawajahusika kuumba anga, hawajahusika kuumba matunda. Kwa hiyo ni miungu, tunawaita miungu, na wana madhabahu zao wanazozitambua, lakini hazina ule uungu, ukuu, uweza na umamlaka. Na ninazungumza habari ya madhabahu hii kwa ajili ya kwenda kufanikisha maisha yetu, kwa sababu ninajua Mungu alipotuumba alitaka tufanikiwe. Hili ni jambo muhimu. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo mlango ule wa kwanza mstari wa 26, 27, 28 unakutana na maneno ambayo ni ahadi ambazo Mungu aliweka ndani yetu. Kuna eneo anakuambia mkaongezeke. Maana yake lilikuwa ni lengo la Mungu tustawi. Pia anapozungumza anasema mkatawale, maana yake alitaka turatibu, tuwe viongozi, tuwe mawakili. Kwa hiyo unaweza ukaona nikikwambia leo ya kwamba madhabahu tunayozungumza lengo lake ni kutufanikisha, kwa sababu ni madhabahu ya Mungu aliyeumba kwanza. Kwa hiyo lazima ndani yake itakuwa na uwezo wa kutufanikisha. Lakini pia nafahamu ya kwamba kila mmoja wetu katika maisha binafsi angetamani kufanikiwa. Kwa hiyo hii somo ni somo ambalo linataka kukuonyesha njia mojawapo muhimu ya kiroho ambayo inaweza kukusaidia kuweza kufanikiwa. Sisemi ni njia pekee, lakini nasema mojawapo ambayo ina uwezo wa kufanikisha maisha yetu, kutustawisha. Tunaweza tukajiuliza madhabahu ni nini? Madhabahu ni mfumo wa utendaji wa Mungu au miungu. Mfumo wa utendaji wa Mungu au miungu katika kuamuru, katika kutengeneza au katika kufanya jambo liweze kuwa na uhai wake, liweze kuwa na nguvu yake, liweze kuwa na utimilifu wake, liweze kuwa na ufanisi wake. Sasa sisi tunaweza tukafanya kwa nguvu ya maneno, tunaweza tukafanya vyovyote, lakini ni kwa nguvu ya Mungu. Ingawa watu wanasema maneno yanaumba, ni kwa sababu ndani ya maneno Mungu aliweka nguvu yake inayoenda kuumba kitu. Kwa hiyo sio kwa sababu tu ya kutamka maneno kitu kinatokea, ni kwa sababu ya maneno yale yanayo nguvu ya muumba ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ninapokuonyesha kwamba madhabahu ni mfumo wa utendaji, natamani ujue kabisa kwamba ili kutokee kitu, ili kitu kiendelee kuwepo, ili kitu kiendelee kuishi, ili kitu kiendelee kufanikiwa, ili kitu kiendelee kustawi, tunahitaji kuwepo na source inayo control katika mwendelezo wa kile kitu kuendelea kuwepo.
Sasa wako watu mbalimbali ambao wamejaribu kuidadafua madhabahu, lakini kabla hatujaingia kwenye madhabahu, nataka nikuonyeshe kitu kimoja ambacho ndugu yetu mmoja Dr. Mbiti aliwahi kuandika kwenye kitabu chake, akasema hivi: Mungu yupo kila mahali, tena yupo karibu nasi kuliko sisi tulivyo karibu naye. Mungu yuko kila mahali, kila mahali. Ukienda milimani utamkuta, baharini utamkuta, mbinguni kama umewahi kufika utamkuta, ukienda kuzimu kama umewahi kufika utamkuta. Kila mahali yupo. Lakini anazungumza, anasema kila njia tunayoitumia kuwa karibu naye, yeye ameitafsiri kwamba ni ibada. Kila njia tunayoitumia kuwa karibu naye ni ibada. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inatuambia wazi ya kwamba tuliumbwa kwa mfano wake, na kama tuliumbwa kwa mfano wake na ndani yetu ameweka msukumo wa ibada, maana yake anataka kila wakati tunapotaka kumkaribia kwake anatafsiri ni ibada. Tunapotaka kumwimbia kwake anatafsiri ni ibada. Tunapotaka kutubu kwake anatafsiri ni ibada. Tunapotaka kuungama kwake anatafsiri ni ibada. Tunapotaka kuonyesha matendo yetu mazuri kwake kwa kumtolea sadaka na zawadi mbalimbali, kwa kumwomba na kumsikiliza kwake ni ibada. Twende hatua kidogo, lakini inategemea. Hapa ndipo nitaka upaone hiyo ibada, namna ya kumkaribia Mungu tumesema ni ibada, lakini inategemea mfumo. Inategemea sana mfumo unaotumika kuwa karibu na Mungu, mfumo unaotumika. Na mimi katika somo hili nasema mfumo unaotumika katika kutufanya tuwe karibu na Mungu, huo mfumo ni kwamba ni madhabahu ambao hutumiwa na Mungu, hutumiwa na miungu, lakini hutumiwa na sisi pia. Lazima kuna mfumo unaoratibu mifumo mingine. Lazima kuwepo na mahali ambapo ndio central, mahali ambapo ana control vingine. Katika somo hili mimi nimetazamisha kwamba huo mfumo umetengenezwa katika eneo linaitwa madhabahu. Kwa nini ninasema hicho? Angalia kitu ambacho aliandika Dr. Kopo ambaye ni mchungaji, akaandika akasema kwenye kitabu chake ambacho anaandika Athari za Madhabahu kwa Mkristo. Athari za Madhabahu kwa Mkristo. Ameandika hivi, kama ukipata nafasi kisome hicho kitabu. Ameandika anasema, madhabahu ndiyo inayotawala na kuongoza shughuli zote hapa duniani. Anamaanisha nini? Ni mfumo unaoratibu vitu vinavyoonekana na visivyoonekana. Kwa maneno mengine, anataka kuongeza kwamba shughuli mbalimbali zinazoendelea hapa duniani zinaratibiwa na nguvu na uwezo na uongozi na kanuni zilizotokana na madhabahu fulani. Kwa ukiona watu wanafanya uchawi, ujue kuna madhabahu inafanya kazi. Ukiangalia shughuli zote za kiibada, ujue iko madhabahu inahusika. Ukiangalia shughuli za michezo, utakuta kuna madhabahu inahusika. Ukiangalia, ukiona watu wanashughulika na shughuli za kibiashara, za kiuchumi, iko madhabahu inayohusika na hicho kitu. Ukienda kwa watibabu, utakuta iko madhabahu inahusika. Usije ukafikiri vitu vinajiendesha tu. Iko madhabahu, kuna nguvu, kuna central power, kuna central force, au kuna uwezo ambao uko mahali ambao unaratibu vitu vingine. Angalia ili uweze kujua. Ukisoma kwenye kitabu cha Mithali mlango wa 4 mstari wa 23, anasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana huko ndiko zitokako chemchemi, huko ndiko zitokako chemchemi za uzima. Anataka kuonyesha kwa kila kitu kuna nuclear power somewhere. Ukizungumza habari ya uzima, maendeleo na ustawi wa maisha yetu, Biblia inatuambia tulinde moyo. Hakusema linda sana mikono yako, hakusema linda sana miguu yako. Anajaribu kukuambia kwenye central part kwamba pale kuna athari, kuna athiri maeneo mengine. Ndivyo ilivyo hata madhabahu. Madhabahu ni mahali ambapo kuna tegemewa. Wanasema powerhouse of the cell wanabiolojia kwenye mitochondria, lakini kwenye Kwenye mambo ya kiimani tunasema kwenye madhabahu ndiko mahala ambapo kuna powerhouse, ndiko mahala kuna nguvu inayosukuma vitu vingine viweze kwenda. Katika mifumo ya kidunia ya kiserikali utakuta mahala panaitwa ikulu. Ukisikia mahali panaitwa ikulu au kasri au Kremlin au White House, ukiona hivyo tu unajua ni mahali ambapo yule mtawala wa nchi wa juu ndipo mahali alipowekewa. Kwa hiyo tungesema kwamba serikali madhabahu yake ni ikulu, au tungesema nchi madhabahu yake ni ikulu, mahali ambapo vinaweza vikafanyika vitu mbalimbali ambavyo matokeo yake yanaweza kutokea kwenye nchi nzima na yanaweza kuathiri nchi nzima. Kwa hiyo unaweza ukagundua kwamba pale mahali ambapo panasababisha vitu vingine viende, ndipo mahala ambapo katika imani tunaita madhabahu. Ninaweza pia nikakupa mfano mmoja kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 12 mstari wa 7 kwa hivi: Bwana kamtokea Abraham akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Imagine. Bwana amekutokea, sijui ulikuwa ni wapi, mahali popote popote Mungu anapotaka kutokea. Alafu baada ya kukutokea, sentensi inayofuata anasema uzao wako nitawapa nchi hii. Mungu ametamka anaenda kufanya nini kwenye ile nchi. Alafu kinachofuata, unapoambiwa ghafla, msukumo unaoupata ni kujenga madhabahu. Ina maana kabisa Abraham alitambua jambo la kwanza, alitambua ukubwa wa nafasi ya Mungu kwake, na hapakuwepo mahali pa kumweka au kusemezana au kukutana na huyu Mungu mkubwa kiasi hicho. Ndio maana unaona msukumo anaokuwa nao wa kujenga madhabahu sio tu kwa sababu Mungu alimtokea, lakini ni ile ahadi aliyompa ya kwamba hapa mahali watarithi uzao wako. Kwa hiyo anasema misingi ya hapa mahali ya nchi hii lazima ijengwe kwenye misingi ya madhabahu ya Mungu. Kwa hiyo ninawiwa kujenga madhabahu ya Mungu hapa kwa sababu ameniahidi na amenimilikisha ya kwamba nitakaa hapa na uzao wangu. Kwa hiyo Mungu wangu atakuwa ni Mungu wa uzao wangu. Kwa hiyo anajaribu kutuonyesha ya kwamba msukumo aliyoupata ndani yake, Mungu alitangulia kuweka kitu, kujitambulisha kwake na kusema kwake nini anataka kufanya kwenye eneo. Na alipotambulisha, maana yake anataka kusema Abraham anapomjengea Mungu, maana yake anasema Mungu, usiende mahali pengine, itakuwepo katika hii nchi, nitakupa na mahali pako ambapo patakuwa ndio ikulu yako. Sisi tutakusikiliza wewe, sisi tutapokea baraka kwako, kwa sababu kama umetuahidi ya kwamba tutarithi hii nchi, maana yake umetuahidi kustawi, maana yake umetubariki kukaa hapa, maana yake wewe ni chanzo cha sisi, ni chanzo cha sisi kufanikiwa. Maana yake anataka kusema hata uzao wake utakapokuja waelewe ya kwamba Mungu ndiye ambaye anatakiwa kuwa the first, lakini anadhihirika kupitia wapi? Kwenye madhabahu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, anataka kutuonyesha Abrahamu aliamua kumjengea Mungu eneo la kukutana naye. Ndugu zangu, ikitokea rais amekutembelea kwenye mkoa wako, ikatokea amekutembelea pengine kijijini kwako, kiukweli, kibinadamu, heka heka za maandalizi za kumpokea rais huwaga sio ndogo. Kwa hiyo utakuta watu wanatafuta hata chakula gani wamwandalie, utakuta wanatafuta hata ni nyumba ipi nzuri yenye hadhi ya kufikia, utakuta hata eneo na jukwaa linaandaliwa la standard nzuri, utakuta hata magari yatakayopita yapite kwenye barabara nzuri, unakuta hata ulinzi unaongezewa. Kwa nini? Kwa sababu yule mtu anapokuja ni mtu mwenye mamlaka ya juu.
Na anatakiwa kuwa na mahali pake special. Ndio maana unamwona Abraham anaenda kumjengea Mungu eneo, anamwambia Mungu, hapa patakuwa pako, ndipo mahali nilipopachagua kwa uzuri wake na ubora wake. Hapa ndipo wewe mheshimiwa, nitakuja kusema nawe, nitakuja kukuomba, nitakuja kuzungumza nawe. Na ndio maana ni muhimu sana ukajua lengo la kuweka madhabahu mahali, sio tu kwa sababu tunataka kuonyesha au kutambulisha aina ya kanisa au dini au dhehebu, lakini ni kumpa Mungu heshima ya kwamba katika eneo hili ni mahali pazuri kuliko kule tunakoishi sisi, ni mahali palipo bora kuliko sisi, kwa sababu wewe ni mheshimiwa kuliko sisi. Kwa hiyo tunakutengenezea katika fikra zetu za kibinadamu, tunakujengea mahali hapa. Sisi tutakuja kusema na wewe, tutakapokuja tukukute kwenye nyumba yako nzuri, tukukute kwenye eneo lako takatifu, tukukute kwenye eneo lako ambalo hatusogei bila kutubu, bila kuungama. Ndio maana utaona kwa wenzetu walikuwa wanamaanisha kitu kikubwa sana wanapozungumza habari ya madhabahu, kwa sababu wanajua pale ndipo Mungu alipo, ndipo mahali sosi ya vitu tunavyoviona, rutuba tunayoiona, mvua zinazonyesha, pengine hali ya hewa nzuri tunayopata, uchumi mzuri. Yuko Mungu aliye katika eneo ambalo tumemjengea mahali pale ambapo anaratibu. Lakini nikukumbushe, madhabahu zote zilizoko duniani unazoziona zinazomhusu Mungu muumbaji ni ishara ya madhabahu halisi ya Mungu. Kwa ishara pia ina nguvu, ishara pia ina nafasi kubwa sana katika kuiathiri maisha. Sasa ninataka kuambia nini kingine cha tatu? Abrahamu alijenga au kuweka misingi ya nchi juu ya uzao, nchi yake juu ya uzao wake kupitia madhabahu. Sikiliza, Mungu alimwambia uzao wako utarithi nchi, lakini ghafla yeye anaona mimi ninaweza nikapotea, ninaweza nikauawa, ninaweza nikafanyiwa, lakini nataka ni haya maneno aliyoyatamka Mungu, ninaomba yawekewe msingi katika madhabahu yake mwenyewe, kwa sababu Mungu hawezi kujisema akasema kitu na akasema nimekosea. Kwa hiyo Abraham ni kama vile anafunga agano na Mungu kwa kujenga madhabahu, ile lile ambalo Mungu amelitamka lisiwe tu kichwani mwa Abraham, lakini anataka lile jambo liwe katika misingi ya kimadhabahu, ili hata kama yeye hata kuwepo, lile libaki kuwepo kwenye madhabahu, kwa sababu madhabahu ya Mungu haichakai wala haiwezi kuondoka na haipotezi nguvu zake. Na kwa hiyo anataka kusema nini? Anataka kutuonyesha ya kwamba alijua yeye ana ukomo, lakini madhabahu ya Mungu haina ukomo. Alijua yeye anaweza kupotea, lakini ahadi ya Mungu haitapotea, ili mradi amemjengea madhabahu yake. Anajua kutoka kwenye kile kiini cha madhabahu yake ziko ahadi za kweli ambazo Mungu akiahidi atafanya. Kwa nini nakuletea hii ndugu yangu? Nataka uone nguvu ya madhabahu, uweze kuona mfumo unaoitwa madhabahu. Kupitia madhabahu, misingi na maagano, misingi ya vitu vinajengwa na maagano yanawekwa. Ule uwezo wa Mungu wa utendaji unatengeneza kitu ambacho kitaishi milele as long as kimewekwa kwenye madhabahu ya Mungu. Na hapa ningesema Mungu akitaka kudhihirika hapa duniani, akitaka kudhihirika hutumia madhabahu yake kupitia watu aliowachagua. Kwa nini na kuonyesha hivi vitu vichache vichache ili uweze kuanza kujenga picha, kwa sababu watu wengi wanafikiri madhabahu ni ile tu tunaiona. No, madhabahu ni mfumo kabisa ambao uko nyuma za zile ishara, ambao unafanya kazi usiku na mchana katika ulimwengu wa roho. Ndio maana kuna watu wanaenda kwenye madhabahu za giza za Baali na wanafanya vitu vyao usiku na mchana na zina instruction zake. Na kutokana na ukweli huu, shetani naye akitaka kufanya jambo lolote hapa duniani, akitaka kufanya jambo lolote la uharibifu, lazima aende kwenye madhabahu yake. Hii inatuonyesha wazi kuwa madhabahu zina nguvu katika maisha yetu wanadamu, katika kuleta matokeo chanya au hasi. Kwa hiyo usichukulie madhabahu kama kitu cha kirahisi. No, it's not a simple thing.
Madhabahu ni kitu kikubwa. Uone kwa msingi huu sasa, kwa msingi huu natamani niseme tu maneno machache hivi. Naweza kusema kuwa madhabahu ni eneo takatifu au wakifu lililotengwa katika namna ya kuruhusu utendaji wa Mungu uweze kujidhihirisha. Limetengwa katika namna ambayo inaruhusu Mungu kujifunua, inadhihirisha, inaruhusu Mungu kufanya kazi. Hapa tunatakiwa kutambua kuwa zipo madhabahu za Mungu wa kweli, lakini pia zipo madhabahu za miungu. Uone tuna Mungu mmoja, lakini tuna miungu mingi ambayo ni tunaita sanamu. Kuna mtu mmoja anaitwa Parde anakiri kuwa madhabahu zinapaswa kuhusishwa na eneo fulani takatifu. Linapaswa kuhusishwa, yani ni eneo lililotengwa. Madhabahu ni eneo lililotengwa kwa ajili ya kazi maalum. Maana yake ni kwamba eneo hilo takatifu laweza kuwa kiti cha enzi, yaweza kuwa mahali zinapotolewa sadaka, yaweza kuwa maeneo ambayo yanafanyika sala, dua na pamoja na maombezi. Lakini pia inawezekana ni sehemu ambayo matambiko yanafanyika, kafara zinatolewa, au watu wanaenda kupokea uponyaji na vitu kama hivi. Sasa katika ufupi wake nimekuonyesha tu kwamba madhabahu ni mfumo. Ninachotamani ukione hiki ni kwamba madhabahu ni mfumo ambao Mungu anautumia akitaka kukufanikisha, kama Abraham. Uone Abrahamu alipogundua ya kwamba Mungu amesema naye juu ya kitu kizuri cha baadaye, Biblia inatuambia akajenga madhabahu. Katika maisha yetu, kumbuka siku zote, sikufundishi kwenda kuanza kutengeneza matofali hapa na pale uweze kuweka kwamba hapa ni madhabahu. No, katika ufahamu wako, kila wakati unapotaka kwenda mbele au umesikia wazo ndani yako au umepata kujua kusudi ambalo Mungu amekujengea ndani yako, kabla hujafanya hatua yoyote, hatua ya kwanza, chukua tendo la kiimani la kumwambia Bwana, katika hili jambo ambalo umenionyesha, natamani madhabahu yako uwe msingi. Kila siku unapoona kitu kipya kimekuja kwako, jambo la kwanza muombe Mungu kwamba madhabahu ya Mungu iwe ndiyo msingi wa wewe kuanza kwenda mbele. Unataka kujenga nyumba ya kwako kabisa, mwambie Mungu, nyumba hii ninaomba ipate kibali kutoka madhabahu yako. Unataka kwenda shule, unataka usome mahali, unataka kutoka tofauti na wengine wanavyotoka, unataka kupiga hatua, nenda muombe Mungu madhabahu yake iwe ndiyo msingi wa hatua hiyo unayoanza kuiendea. Usijaribu kwenda peke yako, usijaribu kwenda peke yako, ni safari ngumu sana, lakini ukienda na Bwana na kuhakikishia Mungu atafanya njia, kwa sababu ukimpa nafasi, ukimtengenezea nafasi, ukimpa heshima, ukimtii, ukimuonyesha ya kwamba unampenda kwa dhati, sio kwa unafiki, kama vile ambavyo wengine walimpenda na tukaona jinsi Mungu alivyowafanikisha, nina hakika na uwe na uhakika Mungu ataenda kufanya kitu kipya hujawahi kuona. Tuchukue mfano huu wa Abraham, ya kwamba Abraham alikuwa na uwezo wa kutunza ile siri kuwa ya kwake, lakini akaona hapana, hii siri itatunzwa vizuri kwenye madhabahu ya Bwana. Akamjengea Bwana madhabahu, kwa sababu Bwana alisema naye na alimhakikishia ya kwamba atakuwa pamoja naye, atakayembariki atambariki, atakayemlaani atamlaani. Kwa hiyo huyo hakuwa mtu wa kawaida. Alipojenga madhabahu, ujue ni madhabahu ambayo ilibeba kizazi chake chote. Ni madhabahu ambayo ilibeba imani, ilibeba watu wote, vizazi vyote, waliozaliwa na ambao hawakuzaliwa, walibebwa kwenye ile madhabahu. Yale maneno yanaishi kwenye ile madhabahu mpaka sasa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Unapoanza safari yako, hatua yako ya kwanza, mjengee Bwana madhabahu. Mwambie Bwana, ninakuomba madhabahu yako wepo ndani yangu. Katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Ikiwa umebarikiwa na ungependa kuendelea kupokea taarifa ya vipindi vingine vijavyo, usiache kusubscribe channel hii. Mungu akubariki sana, nikutakie wakati mwema. Amen.